Mkuu wa Wilaya ya Kusini Idrisa Kitwana Mustafa amesema kumekuwa na baadhi ya viongozi hao kupuuza taratibu, hali inayokosesha serikali taarifa sahihi na ugumu katika kutoa maamuzi yanapojitokeza katika matatizo ya wanandoa. Akifungua mafunzo elekezi kwa mashehe na makadhi kuhusu taratibu wa usimamizi wa ndoa na talaka, amesema kufuatia taratibu hizo kutaiwezesha serikali kujua idadi sahihi za waliofunga ndoa na wajane.
Wakijua kwamba wao si tu taasisi ya serikali kwenye kusimamia mambo haya, lakini kwa mtu mmoja mmoja, na wao wana dhima ya kuwa wao watakuwa mas'uli, hasa tunapozungumzia jambo hili la ndoa na talaka.
Naibu mkurugenzi na wakala usajili wa vizazi na vifo, ndoa na talaka, Shabani Ramadhani Abdallah amesema ameamua kukutana na makadhi na mashehe ili kuwakumbusha kufanya kazi zao kwa ufanisi.
Tulikuwa tuna warsha hii au semina, mafunzo kwa upande wa dini ya Kiislamu kwa mashehe na wale ambao wanasimamia masuala ya ndoa na talaka, ambao wanachukua madaftari kutoka katika taasisi yetu. Kwa hiyo lengo letu ni kuwaelewesha namna ujazaji wa madaftari, namna gani ya kuyarejesha na mambo mengine yanayohusiana na swala zima la ujazaji wa madaftari.
Mashehe hao wameomba kutafuta ufumbuzi wa tatizo la ukosefu wa mabuku ya kufanyia usajili kwa vile yanapokwisha unakuwa muda mrefu kupatiwa tena.
Kwa kuwepo hawa wakufunzi wa semina hii wameweza kueleza mengi, na mie mwenyewe nilikuwa nina kiu kikubwa cha kuweza kukutana na hawa warajisi wa ndoa, kwa sababu sisi ndio wenye kupata malalamiko mengi pale ambapo kunapotokezea migogoro ya kindoa.
Wakati mwingine kwa kutumia vikaratasi vile notebook zile kuandika ndoa tuseme, mara nyingi inapotea upotevu wa karatasi na kupotea ile tarehe halisi ya kile tukio ambalo lilitokea au ya ndoa yenyewe. Kwa kweli natoa wito kwamba tuachane na utaratibu ule wa kuandika, lakini turudi kwa wenye kwa kuchukua mabuku ya ndoa, halafu tusajili moja kwa moja katika.
Nikiripoti ni Shadia Mohamed, ZBC.